Michael Jackson bado anaendelea kuingiza pesa japo amefariki tangu 2009, kwa sababu Forbes wametoa listi ya wasanii ambao waliingiza pesa nyingi kwa mwaka 2024 na Michael Jackson anaongoza listi hiyo akiwa ameingiza jumla ya dola milioni 600, akifuatiwa na Dwayne Jackson ambaye ndo The Rock ameingiza kiasi cha dola milioni 88, huku Cristiano Ronaldo akiwa ameingiza kiasi cha dola milioni 260 na Taylor Swift akiwa ameingiza kiasi cha dola milioni 400. Pesa hizo zimeingia kwa njia mbalimbali kama vile njia za streaming, yani video na audio platforms za Michael Jackson ambazo zinahifadhi mziki wake. Mashabiki zake wamekuwa wakicheza sana mziki huo, lakini pia license deal, wamepata leseni nyingi kutokana na kazi ambazo Michael Jackson ameziacha nyuma, lakini pia ule uvumbuzi wa musical ya MJ umesaidia pia mfuko wa Michael Jackson kuingiza pesa nyingi kwa mwaka huo. Lakini pia kwa wapenzi wa fashion, kiatu kipya cha Air Jordan 1 Black Muslin kinakuja na date yake tayari imeshakuwa released na kitatoka fall ya 2025, yani mwaka huu 2025. Kwa wale watu ambao wanapenda kupendeza, soon tutawaona wakiwa wamerock Air Jordan 1 Black Muslin, na ni kiatu ambacho kinavutia kama unavyoona hapo, kinaweza kikaweka rekodi kama viatu ambavyo Kanye West alikuwa akivitengeneza kama vile Yeezy na brands nyingine tofauti. Lakini pia speaking of materials, msanii Post Malone, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya hip hop, rock, lakini pia ni record producer, ameteam up na Stan Lee na watakuwa na release collaboration yao mpya. Hii ni bidhaa ambayo ni kama kikombe ambacho kinakuwa kina design tofauti tofauti. Hii ni deal ambayo Post Malone kwa uhakika itakuwa imemuingizia pesa nyingi, na tarehe 16 mwezi huu wa 6 collaboration hiyo ndo itakuwa released. So mashabiki wa Post Malone wasubiri kuona ni bidhaa ya aina gani na nzuri kutoka kwa jamaa, lakini pia Stan Lee kwa ujumla. Lakini pia watu wamepokea taarifa mbaya kutoka huko India kutokana na vifo vya watu ambao wamepoteza maisha kwenye ajali ya Air India ambayo imetokea siku ya leo. Mamlaka za India zimeripoti mpaka sasa watu wasiopungua 120 kuwa wamefariki kwenye ajali hiyo, na ndege hiyo ambayo Air India ilikuwa ikitumia ni aina ya Boeing 787 Dreamliner VTANB iliyokuwa ikisafiri kutoka India kuelekea London ilianguka muda mfupi baada ya kuruka. Ripoti zinasema kwamba abiria 169 ni Wahindi na 53 ni raia wa Uingereza, 7 ni raia wa Ureno na 1 ni raia wa Canada. Mwenyezi Mungu apokee roho zao, awarehemu na awape pumziko la milele. You were listening to PJ Classic FM and don't forget to subscribe on our YouTube channel at PJ Classic Media.